Mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa MC Amani kutoka Adorable MC. Katika usiku wa leo tuko kwenye usiku wa miaka 15 ya ndoa ya Mr. and Mrs. Alex MC Double A. Na tukio linaloendelea sasa hivi ni tukio la chakula, lakini mambo mengine. Hili ni tamasha, sio zile harusi nyingine ambazo watu wamezoea. Lakini mbali na yote, niko na rafiki yangu hapa MC mwenzangu kutoka mkoa wa Dodoma, lakini leo yupo Dar es Salaam kwa ajili ya usiku wa Mr. and Mrs. Alex katika anniversary ya miaka 15. Hebu tumsikilize ana mambo gani kutoka Dodoma na lipi amejifunza kupitia miaka 15 ya MC Double A. Karibu sana.
Asante sana Amani. Nashukuru sana Mungu mara nyingine tena. Nashukuru nimekutana tena. Wow! Ni yeye. Kwa hiyo tumetoka Dodoma kama kawaida, tunaendelea kugonga vitu namna hii. Asante sana Amani, na tunawakaribisha, tunafurahi kuona mambo mazuri kama haya, tunashirikiana, tunaendelea kujifunza kwako MC Adel. Mungu akubariki sana, tuko pamoja. Asante sana.
Wanakutambua kama nani? Wanakutambua kama nani?
Namtambua kama MC Adel Alex Kialuzi, kama MC mkongwe, MC wa kimataifa, mtu ambaye anasimamia utaratibu sana sana.
Asante sana, wasalimie Dodoma, karibu tena Dar es Salaam. Asante sana. Lakini pamoja na yote, wako ma MC wengi tu kutoka Arusha ama Kilimanjaro, lakini pia wapo kutoka Morogoro, na sio mbaya tukaenda kuwatambua ni wakina nani. Karibu sana. Hapa niko na MC China. MC China anawakilisha mkoa wa Kilimanjaro, Moshi pamoja na Arusha. MC China, karibu sana. Ujizungumzie wewe ni nani, upo kwenye usiku wa nani na unauonaje? Karibu sana.
Asante sana, nadhani ni mara ya pili anakuja kwangu. Naitwa MC China kutoka Arusha. Kampuni yangu inaitwa Event Planners and Consultant. Niko kwa ajili ya tamasha maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kumpongeza mwenzetu MC Double A kwa kutimiza miaka 15 ya ndoa yake. Tunamwombea baraka, neema pamoja na faraja katika maisha yake.
Ametisha sana, meza imekaa wadau mbalimbali waliotoka mikoa mbalimbali, lakini pia hapa niko na my brother ni MC Natalis kutoka Morogoro, Moro Town, mji kasoro bahari. MC Natalis, karibu sana.
Asante sana. Yaani leo ni full shangwe. Kitu kimoja ambacho ninakifagilia leo, jamaa anasherehekea miaka 15 bila kuchepuka. Hicho ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia, bila kuchepuka. Kwa hiyo kuna watu wanaokaa miaka 15 lakini hawasherehekei wala hawafurahii, lakini hao wanafurahia kwa sababu hawajasalitiana. Na mimi namuomba Mungu awape miaka 50 mingine bila kuchepuka.
Asante sana, umetisha sana Natalis kutoka Morogoro. Lakini pia tuko na wadau wengine hapa. Niko na MC
Pascal Boge.
Jielezee.
Nieleze nini?
Ongea. Kuhusiana na katika miaka 15 ya Alex pamoja na mke wake Sara, umejifunza nini katika tamasha hili? Na wakati huu mandhari event nzima kama MC kutoka Morogoro?
Binafsi nimejifunza vingi, lakini pia nimejikuta kwamba nina deni kubwa, kwa sababu mimi kwanza bado sijaoa hapa nilipo. Bado sijaoa. Naifikiria miaka 15 ya ndoa ambayo nitakuja kuipata hapa baadaye, naona ni shughuli pevu. Naamini Mungu atanibariki na mimi siku moja nitafikisha hii kitu.
Amina, amina sana, asante sana. Lakini mwingi pia tuko na MC Mwita, anaitwa MC Mwita kutoka makao makuu Dodoma. Karibu sana MC Mwita.
Asante, asante boss. Niambie boss wangu.
Unazungumziaje katika tamasha hili la miaka 15 ya Alex na Sara?
Of course ni jambo jema, lakini pia kikubwa ni kumshukuru Mungu na kuendelea kumuomba. Wao wamejaliwa hivyo na sisi tujaliwe pia katika ya kwetu. Lakini tumefurahi.
Asante sana. Lakini pia tuko na professional photographer anaitwa Msafiri. Katika miaka 15 ya kukumbuka ndoa ya Mr. and Mrs. Alex katika tamasha la leo. Mr. Msafiri, professional photographer, zungumzia kwa kifupi tu umejifunza nini kupitia tamasha hili la miaka 15 ya Alex pamoja na Sara?
Nilichojifunza ni kwamba wanandoa wavumiliane, waheshimiane, ndio wanaweza kufikisha miaka 15 kama hii. Bila uvumilivu na kuchukuliana inaweza kuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo ninachojifunza mimi ni kuchukuliana na kujifunza kupitia hilo.
Asante sana Msafiri. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana kutoka Panga Sherehe Yako.
Tuko live katika viwanja hivi vya Brightstone Hall iliyoko Mbezi Makonde. Mbezi Tangibovu wanakuambia hao wajibu wetu ni kufanya usiku wako ukawa mzuri. Na tukio la sasa hivi ni la chakula, lakini pia kuna burudani ya mziki, mambo ya kujiachia, yani kula pamoja na kunywa. Lakini pia tuna warembo hapa. Naomba niwasikilize dada zangu. Habari ya sasa hivi?
Salama.
Uko poa?
Uko poa.
Miaka 15 ya bwana Alex pamoja na Sara, unajisikiaje kwanza kuwa mmoja wa wahusika waliohudhuria tafrija hii?
Nimejisikia furaha sana, maana ni tendo la heri.
Umejifunza nini?
Nimejifunza kwamba ndoa ni baraka na ni kuendelea kuitunza na kumbukumbu, kuweka kumbukumbu kwa sababu ndoa ni.
Asante sana. Wanakuita nani? Unatokea wapi?
Mimi naitwa Zaria Philbert Shaw.
Unatokea wapi na unafanya nini?
Natokea Sherehe Arts Association, ni katibu mkuu wa chama cha washereheshaji.
Wow, ni katibu mkuu kutokea Sherehe Association. Lakini pia ni tafrija inayoendelea vizuri. Kwa kweli kama hivyo naona wadau mbalimbali wanapata chakula. Tunaendelea kujumuika na wadau tofauti tofauti. Kwa hiyo wanakuambia endelea kubaki na sisi kutoka Pangasherehe. Tuko na watu mbalimbali, kuna wapiga picha, kuna watu wa video, nikimaanisha photographer, videographer, ma DJs, na wadau wengine mbalimbali, Njoo bwana, njoo bwana. Niko na my brother hapa. Huyu bwana ni MC Kwayu. Pot Kwayu. Kama unavyomuona brother, mambo vipi?
Poa sana brother.
Miaka 15 ya Alex na Sara katika tamasha hili unazungumza nini?
Kwanza Alex ni mtu wa pekee yake sana. Na nichukue nafasi hii kumpongeza yeye na mke wake kukaa miaka 15. Kukaa chini ya miaka 15 chini ya dari moja sio kitu kidogo. Wamevumiliana, wamepelekana, wakitembea na Mungu mpaka wamefika hapa. Mimi nimtakie kila la heri.
Asante sana MC Kwayu, umetisha sana.
Thank you very much.
Lakini pamoja na wote kuna watu tofauti tofauti na kuna vinywaji tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa tunapoendelea kuona hapa ni hii ni fresh juice pamoja na mambo ya wine, lakini pia bwana harusi wetu naona bado kuna mambo wanayaseti hapo. Kwa hiyo huku ni huduma chakula inaendelea. Niko na mwenyewe, naomba tuweze kumzungumzia kidogo. Huyu anaitwa Abdul Kimanga, mmiliki au CEO wa sherehe yetu, lakini pia ni mtembezi kupitia Tembea TZ. Kaka Abdul, karibu sana.
Naitwa Abdul Kimanga au mkuu wa itifaki. Leo tupo kwenye tamasha ni yeye anaitwa MC Double A. Tunasherehekea miaka 15 ya ndoa yake, lakini miaka 25 ya ushereheshaji. Tukumbuke huyu Double A ni mkongwe. Ukizungumziwa kongwe Tanzania kwa MC, huwezi kuacha kumtaja Double A. Ni yeye. Kwa hiyo tunashukuru leo tuko hapa Brightstone Mbezi kwa ajili ya jambo moja tu. Ni peke yake amekutanisha washereheshaji mbalimbali, lakini zungumzia washereheshaji Tanzania maana tasnia nzima iko hapa. Karibuni sana.
Asante sana Abdul Kimanga kutoka sherehe yetu pamoja na Respect DJs. Lakini pia tusiache kuwakumbuka na kuwatambua uwepo wa warembo. Hawa ni warembo kutoka Watanashati. Jamani, mambo vipi?
Poa.
Mko poa? Kwa siku ya leo katika miaka 15 ya tamasha la Alex pamoja na Sara, nyie kama warembo kutoka Watanashati, hebu zungumza jambo, zungumza jambo, zungumza jambo.
Mungu awatunze, aendelee kuwasaidia katika maisha yao, kwa sababu miaka 15 sio mchezo kaka, sio mchezo aisee. Nawapa hongera sana, Mungu aendelee kuwatamia.
Yani hivyo kiukweli, unajua kufikisha miaka 15 kwenye ndoa, yani kiukweli inabidi wapewe pongezi. Na sisi pia tunatamani kufikisha miaka kama waliotimiza wao. Wengine tuna miaka miwili, mitatu, tunatamani tufike 15, 16, 17. Kwa hiyo ni kitu chema kwa kweli. Mungu azidi kuwabariki, waendelee kuishi miaka mingi zaidi ya hii.
Asante sana. Lakini pia mnaonaje mkatoa shout out kwa watu ambao ni madesigner wenu wa nguo? Mimi naamini, hebu naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. Tumpe shout out.
Aliyekupendezesha katika usiku huu. Hebu geuka, geuka. Yes. Toa shout out kwake.
Huyu ni Emish, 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 Emish mwenyewe. Emish Hair, Emish Beauty Parlor, Emish, Emish kila kitu. Kama ni yeye, ni yeye, Emish, Emish.
Ni yeye. Dada mambo.
Safi, habari.
Poa. Hebu na wewe aliyekupendezesha.
Amish.
Wow, Emish, hebu naomba usimame kwanza. Naomba usimame. Jamani anaitwa Emish, Emish Design. Wow, hebu geuka, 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 geuka tuone. Wewe. Shout out kwake.
Okay, thank you.
Wow. Ndio kama hivyo tunavyoona kwamba ni miaka 15 katika usiku wa Alex na Sara katika tamasha, kwa sababu sio reception lakini ni tamasha. Wanakuambia baki na sisi, panga sherehe yako. Karibuni sana wageni waliko, mabibi na mabwana. Mimi naitwa MC Amani, tuko pamoja. Thank you so much. Have a good time. Enjoy.